Waraibu wa sigara haswa wale walio na mazoea ya kuvuta sigara moja wakiwa zaidi ya mtu mmoja wamo hatarini ya kuambukizwa maradhi. Baadhi ya madhara hayo ni pamoja na saratani ya midomo na hata kuambukizwa virusi vya ukimwi. Hii hapa ripoti yake Lofty Matambo ikitupa maelezo zaidi.
Wanao upendo usio na mfano. Ajaye hapa ni rafiki wa wote bila kujali matabaka wala umri. Hata awe mgeni wa mara ya kwanza watampokea. Wavutaji sigara. Wavutaji sigara hawanyimani moshi maarufu kama pafu wanavyoita wapenzi wenyewe. Haya utayapata katika maeneo maalum ya kuvutia sigara nchini na hata kwingineko ulimwenguni. Na ni kwa nini washiriki sigara moja?
Tukiwa hapa sisi sote nikaa tuko kanisa moja, maana kila mtu anatoka mahali anatoka, anakuja anavutia kasigara wapi, mnakutania wapi? Maana najua kiu ya sigara. Na mimi hata mimi saa ingine naombaga, naweza kuja hapa na nione mmoja anavuta hapa na sina hata sumni, na nikamgongea na akanipa ama.
Hata hivyo kunalo wasilolifahamu waraibu hawa.
Hapo kuna hatari. Manake kuna wale wana vidonda midomoni, na kuna magonjwa haswa ugonjwa wa hepatitis B na ugonjwa wa HIV. Magonjwa kama haya ni rahisi kuambukizwa, mtu kuambukizwa katika hiyo hali ya kutumia sigara moja watu wengi.
Kansa sio kila mtu bana, hiyo ni ugonjwa tu kama hii ugonjwa ya mguu. Kuna wazee wamefuta sigara, wamekunywa pombe miaka na rudi na mpaka 80s, 90s, 100 years.
Yule anavuta kibinafsi peke yake huenda awe afadhali kiafya kuliko wanaovuta wengi na wanaoshiriki sigara watu wengi, sigara moja.
Hali ya kushiriki sigara huitwa twos up kimombo na ni maarufu sana katika nchi za nje haswa Jamaika. Lakini je, hapa nyumbani afua itapatikana kwa kuiondoa maeneo haya?
Smoking zone zifungwe.
Maeneo haya maalum ya kuvutia sigara yalitengwa mnamo mwaka 2008 kufuatia sheria ya kudhibiti uvutaji sigara nchini. Ila kwa sasa si mdahalo, maeneo haya yametelekezwa mno na baraza la jiji, hali inayohatarisha zaidi afya ya jamaa hawa walio nje kwenye jua kali. Wakati sheria hii ilipotekelezwa ya uvutaji sigara kuwa na maeneo tengwa, ilionekana kama afueni kwa wasioshiriki uraibu huu. Hata hivyo, sonono ni kwa wavutaji sigara, kwani huenda wakajipata hospitalini mara si mara bila kujua kwamba kiini cha maradhi yao ni hapa. Kwa hivyo zingatia afya yako kabla kuja mahali kama hapa, na hususan kushiriki vipande vya sigara kama hivi na wengine. Lofty Matambo, KTN Leo.